Mambo vipi mwana SnS? Wasaa mwingine huu mzuri sana huu na kwenda kuzungumza na Maarifa, mfikiriaji wa ukubwa zaidi, Maarifa the Great Thinker. Niko naye hapa tuweze kuzungumza na ngoma yake mpya inaitwa Mpe Simu, kamshirikisha Roma. Kama hujaisikiliza, naamini video itakuja, sio?
Yeah, video is this Friday inshallah.
Ah, okay.
Yeah.
So kwa sasa audio kwenye description ya interview hii kuna link ambayo itakupeleka YouTube kwenda kusikiliza ngoma hii. E bana, inakuwaje mzee?
Alhamdulillah, vipi wewe?
Wanasema long time, long time coming.
Yeah, ni kweli bwana, tumekuwa tukijadili muda mrefu lakini hatimaye we here.
I see. Hongera kwa kazi mpya.
Asante sana kaka.
Mpe Simu ni mradi ambao yeye na kaka yake Roma wanazungumza na watu wanataka wazungumze na watu mbalimbali ambao wako ahera, wako wamefariki dunia, au sio?
Yeah.
Wasanii, viongozi na watu mbalimbali. Idea hii ilikuwaje? Imekujaje?
Oh, kwangu mimi idea imekuja kutokana na kutoweka mipaka juu ya uwezo wa Mungu. Kwa sababu gani? Oh, katika imani zote ambazo za dini tunafundishwa kuwa Mungu, mimi ni Muislamu na pia nimepata mafundisho hata ya dini ya Kikristo na vitu kama hivyo.
Wewe ni dini gani? Aha.
Tunaamini kuwa Mungu ni muweza wa kila kitu. Vitabu vyote vinatufundisha hivyo. Uwezo wa Mungu hauna mipaka. Mungu anaweza kufanya chochote kile. Na ndio maana kwenye wimbo nilisema umeumba roho haiwezi kukusumbua simu, kwa sababu mimi ninaamini iwapo Mwenyezi Mungu angetaka kuwe na hiyo namna ya watu kuwasiliana baina ya waliopo duniani na wale ambao wako kwenye hayo maisha ya ahera, wala sio kitu ambacho kingekuwa cha kujadilika. Kwa hiyo ilianzia hapo. Na kwa sababu gani nilipata huo msukumo? Ni kwamba mimi nilimpoteza mama nikiwa mdogo sana, na kibinadamu ziko nyakati ambazo unaona labda nimepiga hatua hizi, kuna hiki kimetokea kwenye maisha yangu, na wish mama angekuwepo, labda naye angepata matunda hiki ambacho mimi nanufaika nacho kwa sasa hivi, au hata kutaka kujua tu maoni yake juu ya hiki ambacho mimi ninakifanya, kwa sababu aliondoka kipindi ambacho niko mdogo sana, mpaka unamaliza primary, then secondary, college, university, mpaka kuingia kwenye muziki na vitu kama hivyo. Kwa maana yake mawazo yaliunganika katika muundo huo. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa kama ni wazo ambalo nalifikiria ije tu kama mjadala, let's say naweza nikapost labda Instagram na kusema hivi kungekuwa na ABCD nini kingetokea, lakini kwangu mimi most of the time ambazo nimekuwa nikipata wazo lolote huwa ninalijadili kama Rashid, lakini nalijadili pia kama Maarifa. Nilivyojadili kama Rashid ndo nikawaza kwamba ninaweza nikaleta labda debate somewhere, lakini nilivyojiweka kama Maarifa nikaona ninaweza kulifanya kuwa wimbo.
Yeah.
Kwa hiyo nikatengeneza wimbo ukiwa na verse pamoja na chorus, then ndo likaja wazo la nani ninashirikiana naye. Yeah.
Na mtu wa kwanza kumwaza alikuwa ni huyo huyo Roma ama ulikuwa na options?
Mwanzo ilikuwa ni mtu wa namna gani, kwa sababu wazo lenyewe liko kwenye simu, kwa maana nampigia simu Mungu, then ninatamani kuongea na wapendwa ambao wameshafariki. Sasa nikatamani hata mtu ambaye nitashirikiana naye, connection ya mimi na huyo mtu iwe ni simu zaidi, na we all knows kwamba Roma hayuko Tanzania zaidi ya miaka 5 sasa. Kwa namna pekee ya kuconnect naye ni kupitia simu. Kwa hiyo alikuja haraka kichwani, na bahati nzuri nilivyomfikishia wimbo na kumwambia kuwa ninaomba tufanye, na yeye pia hakuichukulia vibaya, aliupenda wimbo na akaniambia nitafanya. Kwa hiyo ikabaki kwake sasa kwamba lini atafanya na vitu kama hivyo, na ninashukuru kwa sababu mimi na Roma hatujaunganishwa tu na Mpe Simu, tumekuwa tunahusiana vizuri hata kabla ya hii project, tumekuwa tunaongea vizuri. Ni moja ya brothers ambao ninaongea nao sana mambo mbalimbali, muziki na hata nje ya muziki. Kwa hiyo nilivyomfikishia hilo alilipokea vizuri na bila masharti yoyote akafanya verse.
Na hii ni collab ya kwanza naye.
Yes, mimi na Roma hii ni project yetu ya kwanza kabisa.
Jamaa na studio unaonaga sometime anafanya anaingiza vocal pale. Nadhani haikuwa ngumu sana kukupa vocal zake, si?
Yes, yani nafikiri ndio ile tunasema, unajua wakati mwingine biashara, wanasema biashara nzuri sana ni zile ambazo zinatengenezwa na mahusiano, pengine kuliko mahusiano yanayotengenezwa na biashara, kwa sababu biashara ikifa hakuna ambacho kinaendelea. Kwa hiyo mimi na yeye tumekuwa tunahusiana vizuri hata kabla ile project. Kwa hiyo ilivyofikia kwenye kufanya wimbo, hakuwa anaona kama anafanya na msanii, alikuwa anaona kwamba huyu ni familia yangu, ngoja nifanye kitu kwa sababu ni wimbo mkali na tunaweza tukatengeneza kitu kikubwa pamoja.
Okay.
Yeah.
So producer nani?
Producer wa wimbo anaitwa Pwizo, ni producer wangu ambaye nimefanya naye projects nyingi sana za Maarifa.
Aha.
Acha Iwe, Acha Nipepee, Meneja, hata projects nyingine lese labda sishirikishi mtu, unakuta alisimamia vocal na nini.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa hapo muda mrefu na mimi, na ninashukuru na yeye anafurahia kuona mimi ninavyozidi kwenda na yeye ndo ninamsogeza na yeye vitu vyake vinatokea.
Okay.
Yeah.
So, wewe umesoma mpaka elimu gani?
Mimi nimesoma mpaka diploma
Aha, ya nini mzee?
procurement and supply.
Okay, chuo gani?
Yeah. Kampala International University.
Lakini unaifanyia kazi hiyo diploma mzee?
Kwa sababu tukisema procurement and supply by default ni biashara.
Okay.
Na tunajua kwamba mziki pia tunautazama kwenye jicho la kibiashara. Kwa hiyo zipo tips ambazo nimezipata darasani ninaziingiza kidogo kidogo kwenye mziki wangu.
Oh, interesting.
Yeah.
Nataka nijue ulikutanaje na Madee?
Oh, hey. Ni story inavutia kiukweli kwa sababu Madee, mimi nilikutana na Madee kwenye group la mashabiki wa Arsenal.
Na wewe ni mwana Arsenal?
Na mimi ni mashabiki wa Arsenal pia 2016 nakumbuka.
Okay.
Na kilichonisukuma hata kuingia kwenye hilo group, kwa sababu mtu ambaye alikuwa ananipa story alikwambia, ah bwana, kuna group la mashabiki wa Arsenal huko, watu kibao kina Madee. Kwa hiyo mimi niliposikia tu ile kina Madee, yani nikamwambia fresh, basi fanya namna na mimi niweze kuingia kwenye hilo group. Kwa hiyo tukawa mule, watu wanachati, tunajadili kuhusiana na football na nini, lakini honestly kabisa wakati ambao members wengi wa lile group wanamtazama Madee kama shabiki wa Arsenal, kwangu mimi nikawa namtazama kama deal, yani kwamba huyu ni kuna siku namuingia, unajua zile kuna siku namuingia kweli.
Yeah.
Kwa hiyo ilipita kama miezi miwili mitatu, najaribu kumstudy, yani anavyo interact kwenye conversation na watu. Unajua, unaweza ukajua mood ya mtu pia hata kuona conversation anazofanya kwenye public.
Yeah.
Kwa hiyo naona zile anachati, labda anataniana na watu, haonekani kuwa ni mtu mbaya, unajua. Basi kweli baada ya muda fulani nikafanikiwa kurekodi wimbo ambao nilifanya na Bright by that time. Wimbo ulikuwa unaitwa Maarifa ya Maarifa. Kwa nilivyofanya ule wimbo ulivyokuwa tayari, nikamtumia na kumwandikia ujumbe mfupi wa maneno. Mimi ni mtu ambaye ninaamini sana kwenye message moja. Yaani siaminiki kwamba natakiwa kumtumia Sky, kaka vipi, afu nisikilizie ajibu familia iko salama, yaani ile kaka vipi, uko poa, pole na changamoto ABCD, bwana mimi fulani na ABCD EFG, niko hivi.
Moja umemaliza.
Kwa hata yeye baada ya kumtumia wimbo nikaandika description, sasa sio tu message. Bwana mimi naitwa Maarifa na nini, natokea Kibaha, ni mwanafunzi nasoma, wakati nilikuwa chuoni nasoma Kampala International University, ni wimbo wangu, ninaomba kupata nafasi usikilize. Na nikamwambia iwapo kuna namna yoyote ya kunisaidia niko tayari kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo nilikuwa nasikilizia atanijibu nini. Kweli baada ya muda fulani kupita akanijibu tu ngoma kali. Sasa hizo za ngoma kali mimi mwenyewe najua kwamba ile ngoma kali. Kwa hiyo ikawa nataka kusikia zaidi. Nikarudi tena vile vile kwamba poa kaka, asante, lakini kama kuna namna yote ya kunisaidia ninaomba ufanye hivyo. Kwa akaniambia una wimbo mwingine? Sikuwa na wimbo mwingine wakati huo. Akaniambia basi kutokea sasa ukirekodi wimbo wote nitumie. Kwa hiyo tukaanza kulink kutokea hapo. Ameshanipa access kwamba niwe namtumia vitu vyangu. Yeye aliniambia niwe namtumia wimbo. Mimi nikawa hata nikipata interview, yani nimepata interview labda namwambia tu kwamba bwana leo bro nitakuwa na interview let's say labda SnS bwana, utatune hapo labda saa 7.
Tumia linki au video fulani. Yeah.
Ah basi poa, hamna noma, nikipata muda nitatune. Nimepata vile vishow bubu vile, unajua unaenda unakamua na record video namtumia, bwana mkubwa, leo nilikuwa na show somewhere bwana. Kwa hiyo akawa ananiona kwenye picha tofauti kwamba okay, anaweza kuimba, labda interview anaweza kufanya katika namna hii, labda ana dosari zipi kwenye kufanya conversation, kwenye kuperform, labda ana nguvu au ana udhaifu kiasi gani. Akawa ananiona katika namna hiyo. Ikaenda 2016, 2017, 2017 mwishoni mimi nikawa nimemaliza masuala ya kusoma. Sasa nilipomaliza masuala ya kusoma, kwa nikawa sina mchongo hapa town. Nikalazimika kurudi home Kibaha, lakini kwa sababu nimeshaanza kufanya movement za mziki, sikutaka kukaa nyumbani. Kwa hiyo ikawa nakuja sana town. Bahati nzuri sasa tunafanya conversation na nini zile, akaniuliza siku hiyo, na ninafikiri ni kama swali ambalo nasemaga kwa utani kama alijichanganya. Yani ni swali ambalo ni kama alijichanganya, lakini kumbe Mwenyezi Mungu ndo alikuwa anatengeneza njia ya maarifa, kwa sababu aliniuliza, kwani wewe hizi purukushani zako unazozifanya hapa Dar es Salaam ukija kwa kipindi hiki huwa unafikia wapi? Kwa mimi nikamwambia kiukweli mkubwa, sina sehemu ya kufikia, huwa nafikia labda kwa wana tu, au sometimes labda nikiwa na session, kwa hiyo najua nitafikia studio, nitamaliza mitikasi yangu, baada ya hapo nitarudi home Kibaha. Akaniambia sasa kutokea sasa ukiwa na purukushani zako zozote hapa town zinazokulazimisha labda kubaki town mpaka usiku na kulala, wewe unafikia kwangu.
Kwa kutokea pale nikapata access ya moja kwa moja ya kuwa sasa ninaweza kwenda kwa Madee. Ikavuka ikafika mpaka 2018. Sasa mimi nilichokifanya ni nini? Na nimekuwa namshukuru sana Madee. Yaani mimi nimesema hivi mara nyingi kwa sababu sometimes kibinadamu inaweza tukatofautiana kwenye chochote kile mimi na Madee, lakini haifanyi nimuone kama yani hakuna alichokifanya kwenye maisha yangu, haitotokea kamwe. Yani haijalishi nini kitatokea hata sasa na baadaye, lakini siwezi kumuona Madee kama ni mtu ambaye hakuna alichokifanya kwenye maisha yangu, kwa sababu hiyo alivyonipa hiyo access ya kwamba wewe unakuja home. Kuna siku ilitokea mimi nina show somewhere, na hiyo show aliandaa rafiki yako Jabil Saleh. Jabil mimi ni brother yangu muda mrefu sana, ni moja ya brothers ambao ninawaheshimu sana, ni pamoja na Jabil. Alikuwa ameandaa show somewhere. Kuandaa ile show akanipigia, bwana mdogo wangu, kuna hii show, fanya namna uibuke, kwa sababu hizi ndo zile zinakusaidia kwenye kukutana na fans na nini, lakini nakuzidi kukujengea uwezo wa kufanya. Poa poa, hamna noma. Kweli. Sasa niko stendi nyumbani Kibaha, ninasikilizia kupanda daladala nije town kwa ajili ya hiyo show ambayo ameandaa Jabil. Madee anapita na gari akiwa kwenye mitikasi yake. Madee wazazi wake wanaishi Kibaha.
Ah, okay.
Kwa akawa anapita na gari, ameniona mimi stendi, afu kimvua fulani hivi kinanipiga muni, nasikilizia
Kiishe kidogo.
kimvua kiisha ni dadi zangu chuma. Nasikia Maarifa. By that time mimi sikuwa na rafiki ambaye hata ana gari. Kwa hiyo yule nani au watekaji hao? Gari ikawa imeenda kusimama kwa mbele hivi, nikaikimbilia, akanichota kutoka pale. Vipi poa, unaenda wapi? Nikamwambia bwana, na show na Jabil leo usiku. Ah, basi poa. Kanitoa, tumeenda naye kwa wazazi wake, tumetoka mpaka baadaye tumeenda kwake sasa kabisa. Kwenda kwake, lakini safari yangu mimi naenda kwenye show. Kwa tulivyofika pale kwake, mimi mazingira jinsi nilivyoyaona, nikawa nasema kabisa mimi swala la kurudi tena Kibaha halipo tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Madee yani bro ni yuko humble sana.
Yeah.
Na anaishi na vijana wengi sana wakati ule pale nyumbani kwake. Lakini kwangu mimi mazingira ambayo niliyakuta, nilikuwa naona mbona kama kuna kitu kina miss, yani kuna kitu kina miss hapa nyumbani. Yani kuna kitu hakiko sawa. Mbona ana vijana wengi sana lakini mazingira hayako vile ambavyo mimi nilikuwa natamani yawe.
Yawe.
Kwa hiyo kweli mimi nikakaa naye mpaka jioni pale, akanichukua tukaachana Ubungo, yeye anaenda kwenye ratiba zake, mimi naenda zangu kwenye show. Akaniambia sasa kesho asubuhi ukimaliza mitikasi yako njoo. Basi kweli nilipotoka asubuhi tukakutana tena, tukarudi tena nyumbani kwake, nikaangusha. Nilivyoangusha pale kwake asubuhi kulivyokucha kaka, utafikiri kaletwa dada wa kazi mle ndani.
Unashika hiki, shika pale.
Oya, sijui paving zina nyasi, sijui chooni hakujapigwa deki, sijui vyombo vimekaaje, sijui nguo, mpaka yani nguo nyingine nilikuwa nafua niambia hizo sio zangu. Unajua zile. Yaani mimi niliingia kama mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu hakuichukulia vibaya. Madee akajikuta anampenda Maarifa sio tu kama msanii, lakini kama kijana ambaye anavutiwa na mwenendo wake yani. Kwa basi kumbuka alikuwa ananiambia tu ukija Dar kama una mitikasi utakuwa unafikia kwangu. Ikafika wakati sasa mimi nikitaka kurudi home yeye ndo hataki. Unaenda home kwani kuna mtikasi gani? Niambia, bwana naenda tu kumcheki baba. Basi jioni rudi. Kwa hiyo ikajikuta mimi nimehamia kwa Madee bila yeye kuniambia hamia hapa, na akawa hawezi tena kunifukuza. Yaani hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa. Kwa kweli baadaye baada ya kuhamia kwake hiyo 2018 mpaka 2019 mimi na Madee ndo tunaachia wimbo wa kwanza. Kwa hiyo nilikaa kwa Madee kama mdogo wake tu kwa wastani wa mwaka mzima mpaka 2019 ndo tunatoa wimbo wetu wa kwanza, na Mwenyezi Mungu ni mwema, vitu vikaanza kubadilika kutokea hapo.
Yeah.
Kwa hiyo story ya mimi na Madee ina vitu vingi hapo katikati, lakini ni brief, hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa.
Na umesema ni mtu humble. Vitu gani vingine ambavyo watu hawajui kuhusiana na Madee?
Watu hawajui Madee ni ana upendo sana na ni mtu ambaye anaamini kwenye, yani anaweza kukupa ule uhuru wa kukosea mbele yake.
Aha.
Yani yeye kuwa brother haina maana ya kwamba we usifanye makosa, lakini ukishajua kwamba hili ni kosa hakikisha halijirudii. Lakini ukifanya makosa, yani sio mtu ambaye anataka, ni kama alikuwa anakusubiri kwenye kona kwamba hey, sasa umejichanganya hapa hakuna tena. Hapana, kwa sababu mimi wahi kutokea ninaishi kwa Madee nikiwa pale ni mdogo wake na vitu kama hivyo, na kuna siku ilitokea mistake ambayo mimi mwenyewe kwa nafsi yangu niliingia ndani nikaanza kukusanya vitu vyangu. Yaani mimi mwenyewe tu nimepanga panga vitu vyangu kwa muda hapa palipofikia sasa ni kama nishavuka mstari.
Uondoke sasa.
Kwa najikata tu fresh kabisa. Lakini nilivyoenda ku address kwake akanambia hamna. Yaani umeona hivi, ushagundua kwamba hilo ni kosa, hakikisha halijirudii.
Yeah.
Lakini haina maana kwamba eti kwa sababu umekosea leo basi ndo kila kitu kimefika mwisho. Hapana.
Unatakiwa kuendelea tuhakikisha kwamba iko kitu hakijirudii, tuendelee na maisha mengine. Sio rahisi mtu ambaye anakusaidia, yani kwa sababu mara nyingi amekuwa akisema hii Maarifa na Madee is not about business, ni mtu ambaye anamlift up mwingine kuhakikisha vitu vinaweza kutokea.
Yeah. Mwenzie.
Sasa imagine mtu ambaye anakulift up, unaleta miyeyusho fulani hivi ambao wewe mwenyewe ukibaki peke yako unaona da, hapa kiukweli nilivuka mstari. Yani vitu ambavyo hata siwezi kuviongelea kwenye mic hapa, lakini nilikosea katika namna ambayo mimi mwenyewe nilifeel kabisa kwamba da, kuna kosa ambalo nimelifanya, lakini aliipokea tofauti sana kiukweli.
Okay.
Yeah, kwao ni mtu wa namna hiyo.
Yeah, na ulipotoka kwake sasa ukawa umeshajipata, sio?
Yeah, sasa unaweza ukaona hiyo 2018 mimi nimeanza kukaa kwa Madee.
Eh.
Tumetoa wimbo wa kwanza 2019. Tumeendelea na mitikasi, kaja wimbo mwingine Ukiniacha na Barnaba, zile Achaiwe na nini. Tukaja mpaka 2022 mimi ndo naondoka kwa Madee. Mimi nilihama kwa Madee na IST tu. Kwa sababu sikuwa na vitu.
Ah.
Sasa unakaa kwa mtu, wewe ni nguo zangu, vitabu, yani design za namna hiyo. Lakini Madee ni mtu ambaye sikuondoka kwake kwa sababu amechoka kukaa na mimi. Mimi niliomba ruhusa. Yani hakuwahi kunionyesha kwamba da, Maarifa unajua ushakaa sana hapa.
Kama vipi jitegemee sasa?
Kama vipi jitegemee. Hapana, mimi mwenyewe kibinadamu niliona kwamba nimekuwa na Madee tangu nikiwa nobody kabisa. Mwenyezi Mungu ni mwema, nimekuwa Maarifa, sipati milioni 100 ya pamoja, lakini riziki ninapata.
Yeah.
Na yeye anajua kwamba sasa hivi Maarifa riziki anapata, natakiwa kuanza kufanya vitu vyangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikaseti mipango yangu vizuri, afu nikaja kumpa ripoti ya kumuomba ruhusa kwamba da bro bwana, ni muda mrefu tumekuwa pamoja, tumeishi hapa vizuri, sijawahi kupata shida ya kusema eti hii shida imetokana na kwa sababu ninakaa kwa Madee. Hapana, lakini imefika wakati ninaomba ruhusa ya kwenda kutafuta sehemu ya kuishi mimi mwenyewe. Fikiria tushakaa miaka 4 pamoja, lakini siku ambayo ninamuaga kuwa nataka kuondoka aliniambia vitu unavyo, kama hauna nikusaidie.
Aha. Vya kuanzia maisha.
Aliniambia hiyo plain kabisa, na ndio maana on my side, yani Madee tunaweza tukatofautiana kibinadamu labda kwenye mitikasi hii na ile, nikaona hiki hakiko sawa, lakini nikirudi peke yangu ninaona kabisa kwamba hapana, yani kama niliweza kupitia vile vitu vyote kwenye mikono yake, sitaki kuchukulia labda yeye kwenye kukosea hiki au mimi kutafsiri vibaya kwenye hiki alichokifanya ionekane kuwa hamna alichokifanya.
Yeah.
Hapana. Basi kweli nikamwambia tu hapana bwana mkubwa, mimi kwa nilipofikia tayari nilikuwa nimesha seti mazingira vizuri. So basi poa, hamna noma. Nikatoka nikatafuta nyumba na nini fresh, na bahati nzuri hata yeye anaweza kuja, unajua zile. Mwenyezi Mungu ni mwema kiukweli. Nilisema kwenye Achaiwe ashukuriwe Madee, pengine watu hawakuwa wamenielewa. Unajua mimi nimekuwa nikiamini Sky kwamba it's fine, tunatakiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini mpaka wewe unafanikiwa kwa mipango ya Mungu, wapo wanadamu ambao yeye amewatumia kama daraja. Wakati ambao tunashukuru juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu au mpango wake wewe kufanikiwa, usiwadharau wale watu ambao yeye amewatumia kama daraja lako ili wewe uweze kufanikiwa. Na ndio maana leo hii tunaheshimu manabii. Manabii sio Mungu, lakini Mungu aliwaleta hao watu ili wafikishe kile ambacho yeye amekikusudia kwetu. Na ndio maana tunawaheshimu pia hao kwa sababu ni wajumbe wa Mungu. Kwa hiyo ni hivyo hivyo kwa sisi binadamu. Leo hii kuna vijana wengi hapa Simulizi na Sauti wanapata riziki kwa sababu Sky alipigania hili wazo.
Yeah.
Wakiwa wanamshukuru Mwenyezi Mungu, hawapaswi kukusahau wewe. Si kwa sababu wewe unatoa riziki, lakini Mungu aliamua kupitia wewe vitu vitokee kwa upande wao. Kwa on my side ni hivyo, yani Madee, he is my brother, yani by anyhow, yani ni my brother, yani katika namna yoyote.
Yeah.
Hata itokee leo Maarifa amekuwa anaweza kufanya kila kitu mwenyewe, yani pasi na uwepo wa Madee, lakini Madee atabaki kuwa ni my brother.
Katika miaka yote minne hapa katikati Dogo Janja alikuwepo pia.
Yes, na katika kipindi hicho ambacho ninaishi kwa Madee, ziko nyakati ambazo ni kama wanasemaga kwenye hizi mambo za vyama na serikali, yani mtu anaweza akigraduate kwenye chama anaenda serikalini, sio kawa DC kwa CRC, unajua zile.
Yeah.
Kwa na mimi kuna muda niligraduate kwa Madee akanitupa kwa Janja kidogo. Kwa pia kwa Janja nishajificha sana. Yani kuna muda zile niko na Madee na nini, tumeanza kufanya kazi, vitu vinaenda, akaniambia sasa huyu kijana mwenzio uje mna same energy. Pia mimi ni brother, kuna muda unaweza usiwe huru kufanya vitu vyako na nini.
Yeah. Kweli kweli.
Kwa akaniweka kwa Janja na nimshukuru sana Janja. Mimi nilianza kukaa na Janja kipindi ambacho is fine, nimeshatoa mawe zile, sishirikishi mtu, nimetoa acha iwe, lakini riski haijachanganya, yani vitu.
Bado havijaiva.
Janja alikuwa ni mtu ambaye akienda kufanya shopping anani consider na mimi.
I say kama jinsi t-shirt anakuletea.
Kwamba yani tunaenda wote mali tutoke, unajua zile tutoke, naenda sehemu Chukua mazaga nini, au sometimes labda umeenda tu kwenye workshop, umeenda studio na nini, unarudi, ah bwana, leo nilitoka bwana, kuna dundo hili mwanangu.
Ah, okay. Yeah.
Hivi yani ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo nafikiri yeye pia ile imemtengeneza kwa sababu ya Madee, namna ambavyo ameishi.
I see. Anavyoishi na wadogo zake.
Yes, ameona kwamba da, kwa mimi mwenyewe nilivutwa hapa na nini. Kwa hiyo na ni Janja moja ya watu wema sana ambao nimekutana nao kiukweli, ni pamoja na Dogo Janja. Yani sana, yani mpaka hivi ambavyo ninakwambia, yani tunaongea sana, lakini Janja ni mtu sana yani nafikiri mimi nina hiyo bahati, yani nimekutana na Madee, he is good, nimekutana na Janja pia yuko poa sana.
Ah, mtu. Yeah.
Na wakati mwingine utaniruhusu nitasema hii story.
Yeah, hamna shida.
Yani kuna mtu mmoja alipewa saa na mzazi wake. Kupewa saa akaambiwa aende nayo kwa watu ambao wananunua nini vitu chakavu, akaulizie, yes, akaulizie bei kwamba watanunuaje.
Aha. Ma scrappers manini.
Alivyoenda akaambiwa hii saa tutanunua kwa shilingi 1000. Akarudi nayo kwa mzazi wake, akamwambia bwana baba, nimeenda lakini jamaa ameniambia watununua kwa shilingi 1000. Akasema sawa, toka nenda nayo kwa fundi saa. Fundi saa alivyoiangalia akapiga hesabu zake, hii nikiitengeneza na nini, bwana mimi nitakupa shilingi 5000. Dogo akatoka akarudi tena kwa baba yake, akamwambia bana, nimeenda kwa fundi saa ameniambia atanunua kwa shilingi 5000. Akasema sawa, sasa hivi toka nayo nenda nayo kwa mtu wa makumbusho, alafu uniambie na yeye atasemaje. Kwa hiyo alivyoenda kwa mtu wa makumbusho, jamaa alivyoiangalia ile saa Rolex fulani, unajua zile yani, akamwambia mimi nitanunua kwa shilingi milioni 10. Dogo akatoka tena akarudi kwa mzee wake, akamwambia bwana baba, nimeenda kule jamaa wa makumbusho amesema atanunua kwa milioni 10. Akamwambia umejifunza nini? Akamwambia baba, mimi naona ni usumbufu tu, nimetoka kule buku mara kule shilingi 5000 mpaka tumefika milioni 10. Asema ambacho unajifunza hapo ni kwamba yule anayejua thamani yako ndiye ambaye anaweza kukulipa vizuri zaidi. Ukikutana na mtu ambaye hajui thamani yako, we utajihisi kama thamani hauna. Kwangu mimi Mungu ni mwema, nilikutana na watu ambao walikuwa wanaiona thamani ya Maarifa, na ndio maana waliweza kumpigania katika namna yoyote, kwa sababu kabla ya Madee kumuona Maarifa haina maana ya kwamba hakuna watu waliowahi kumuona Maarifa, lakini Madee aliona kwamba huyu ni potential.
Yeah. Kweli.
Na mimi kuna mtu mmoja sitomtaja jina, lakini akisikia story popote alipo atakumbuka. Tulikuwa kwenye fainali ya mashindano fulani ya uimbaji, tulienda na Madee. Hata bado Madee hajanitambulisha mbele za watu. Tumefika tu tukakutana na huyo brother, akamwambia Madee, mimi yule brother sikuwa namjua.
Yeah.
Akamwambia Madee, Madee vipi, poa, kwema kwema, udogo uko naye? Eh, niko naye bwana. Ah, udogo mbaya sana, eka hela itakulipa.
Ah.
Yani from nowhere, yule brother sitomsahau mpaka naingia kaburi.
Ah, alikuwa anakufahamu?
Yeye bro alikuwa ananifahamu, lakini mimi simjui.
Aha.
Yani simjui kabisa. Kwa alivyoniona tu, ah, vipi Madee, poa, kwema, ah, fresh, uko na udogo eh. Udogo mbaya sana, eka hela itakulipa. Yani vitu vya namna hiyo sio rahisi katika maisha tulionayo, sio rahisi kupata watu ambao wanaweza kukusemea ili wewe ufanikiwe, kwa sababu mimi nikifanikiwa yeye ananufaika na nini? Lakini anaisema tu kwa kuamini kuwa huyu anaweza akafanikiwa, akasaidia labda familia yake, akajihudumia mwenyewe na mambo mengine yakaendelea.
Yeah.
Yeah.
Na style yako inafahamika, nadhani inaendana pia na jina lako mwenyewe. Knowledge, maarifa tunasikia kwenye nyimbo zako. Yaani sio mtu wa kuimba tu vitu vya kawaida. Lazima kuna maarifa ndani yake. Hiyo ni nini hasa imekufanya uchague mwelekeo kuwa conscious hivyo?
Oh, kwa sababu ya ninaamini moja ya kitu muhimu sana kwenye biashara ya sanaa ni identity. Ukiwa na identity yako inakusaidia kwa maana hiyo kitu ndio inakusaidia kwenye kukutambulisha, lakini pia inakusaidia kwamba watu wakihitaji kitu cha aina fulani wanajua ni wapi wanaweza wakakipata. Tuko vijana wengi sana ambao tunafanya game ya rap au mziki kwa ujumla wake, lakini kitu ambacho kinapatikana kwa Maarifa kwa hii generation yangu kinabaki kuwa kwa Maarifa. Kwa maana yake ndio maana kinanisaidia hata mimi naweza nikakaa labda mwaka, sometimes labda miezi 10, miezi 11, hata miezi 8 sijatoa wimbo.
Yeah.
Lakini nikitoa wimbo unaona unaleta impact, yani watu wanajadili kuhusiana na nini ambacho Maarifa amekifanya kwa sababu ya kile ambacho ninawaletea. Na kwa kipindi ambacho unakuta labda Maarifa yuko kimya, hakuna mtu mwingine ambaye anakileta kitu labda chenye nguvu ile ile ambacho Maarifa anakileta. Kwa hiyo mimi nilichagua hivyo ili nisaidie kwenye kuwin market ile ambayo ninaikusudia. Lakini kitu kingine, mimi wakati hata ninaanza kufanya mziki nilikuwa na nichague mziki ambao, kwa sababu mimi ni kijana, najua vijana watapenda, lakini niweze kuconnect hata na wale vizazi vilivyopita. Na ndio maana mimi nikitoa wimbo siogopi kumtumia waziri, siogopi kumtumia sijui katibu gani, siogopi kumtumia sijui mkurugenzi gani, kwa sababu najua kwa aina ya content ninazo deliver hata yeye anaweza kumatch kwenye hizo content akasikiliza na akapata kitu sawa na vile ambavyo mimi ninafikiria.
Yeah.
Kwa hiyo sababu hasa zilikuwa ni hizo.
Umeshawahi kuitwa BASATA, eh?
Yes.
Kupongezwa tu.
Yeah,
Maana wengi wakiitwa kule wanajua wamezingua.
inakuwa kitimtimu.
Wewe uliitwa kupongezwa tu.
Yeah, niliitwa kupongezwa wakati nimetoa Acha Nipepee, toa Acha Nipepee, na baada ya hapo unajua zile unaendelea na promotion na nini, nikapokea wito kutoka BASATA.
Yeah.
By the way, hata mimi ilinistua, unajua sababu kuna ile perception ambayo jamii iko nayo kwamba msanii akiitwa BASATA maana yake kimenuka, yani kuna shida.
Yeah. Yeah. Maana wale kama polisi sometime.
Yes, yeah, kuna hiyo picha ambayo watu wanakuwa wako nayo, lakini ni washukuru hasa kupitia Mheshimiwa Kedmon Mapana, ni kama wamejitahidi na wanaendelea kujitahidi kuondoa hiyo picha ya kwamba BASATA badala ya kuonekana kama vile labda ni mahakama, kumbe ni iwe kama mzazi, yani anaweza mbali tu na kukemea, lakini akasifu pale ambako mtoto amefanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo niliitwa wakati ule baada ya kutoa wimbo Acha Nipepee, na ninashukuru iliniongezea kitu kikubwa sana, kwa sababu unajua watu wanaona tu ni kama umeitwa, lakini ukiitwa kusifia ni kwamba imekuendorse kwa jamii kwamba huyu mtu amefanya kitu kizuri, mpaka serikali kupitia Baraza la Sanaa imeona na imemsifia.
Yeah.
Kwa hiyo was good. Na vitu kama vile mimi kwa sababu nimeshakutana navyo, najua thamani yake, vinakuongezea watu kwa kiasi gani. Nakumbuka Kedmon Mapana mheshimiwa alisema baada ya kutangaza ile kwamba Maarifa ameitwa BASATA, alipigiwa simu nyingi sana ule usiku mpaka kuna kucha na viongozi mbalimbali, yani wa vyama, wa serikali na taasisi mbalimbali. Kijana ana nini? Yani kuna shida gani? Mbona sisi tunasikiliza wimbo hatuoni tatizo lolote? Kwa hiyo kuna vitu vikitokea sometimes unajua pia nguvu ambayo uko nayo, unajua upendo ambayo watu wako nao kwako. Kwa hiyo kwangu mimi shout out to him, was good kiukweli, na ninaendelea kuheshimu kile ambacho kilitokea.
Inspiration yako ya hip hop ni kina nani unaweza kuwataja kama watu ambao ulikuwa unawaangalia kama idols?
Ni kundi kubwa la watu, lakini miongoni mwao ni pamoja na Feed.
Yeah. Okay.
Feed, yani mi kuna wakati naanza anza ku rap zile, kuna wakati kwambia huyu anakuwa kama Fid Q na B, unajua zile nishapigwa sana hizo, yes.
Okay.
Lakini pia yuko mwana FA. FA ni mi moja ya wimbo ambao FA huwa nasikiliza sana ni Alikufa kwa Ngoma. Na Alikufa kwa Ngoma
Actually, profile picture yako ya ni Instagram, eh?
Instagram, Instagram, Facebook yuko FA.
Umemweka yeye. Yeah.
Lakini pia Professor J, J Mo, Solar Thang, lakini pia hata hiki kizazi, mi moja ya watu ambao wamenisukuma. Unajua unaweza ukawa unapenda mziki au watu nawasema walinivutia mimi kuupenda mziki, yani by general, yani kuupenda mziki na hata kukariri nyimbo zao, lakini ile hamu ya kutaka mi naweza nikaingia kwenye sanaa na nikafanya kitu, pengine watu hawasemi sana, lakini umeona ile intake ya kina Young Killer na Stamina ile imeimpress vijana wengi.
Yeah.
Aidha watu watakubali au watakataa, lakini ninaamini imeimpress vijana wengi. Kwa sababu gani? Zamani game ilikuwa inaonekana kama ni ya watu wazima hivi, yani mabrother, yani ndo wanafanya game, lakini uwepo wa vijana wenzetu ukasukuma na sisi kuona kwamba yule ni kijana kama mimi na mbona mimi nina uwezo, yani kumbe naweza nikabadilisha kutoka kwenye kuimba nyimbo za watu nikatengeneza mziki wangu sawa na wale ambavyo wanafanya. Kwa hiyo pia na wenyewe walitengeneza hamasa kwa kiasi fulani ya mimi kuingia kwenye mziki, kwa sababu tukienda ukweli kabisa, mimi nimeanza kufanya rap around 2014 humo. Kwa unakuta hapo kina Msodoki tayari washaingia wenyewe 2013, 2012 kina Stamina zile.
Yeah.
Kwa hiyo humo, na ninashukuru na hope siwaangushi.
Yeah.
Siwaangushi ndugu zangu.
Fidi ashakuweka kwenye nani project, eh?
Yeah, Fidi ni hasa kama ambavyo umeona namzungumzia Madee.
Eh.
Fidi naye kunayo namna
Ana mkono wake kwako.
mkubwa sana kiukweli, kwa sababu Fid yeye aliniona kwa mara ya kwanza.
Okay.
Mimi siku ya kwanza ninakutana na Fid, nilienda kama vijana wengine wanavyoenda kwenye ile platform yake ya open mic by that time.
Eh.
Kwa hiyo nilienda kama vijana wengine wanaoenda pale kutafuta nafasi au kushow up kile ambacho wanaweza kukifanya. Nilivyofika baada ya kushika mua na kufanya vitu vyangu, tulikuwa vijana wengi. Fid alikuja mbele yetu akasema, wewe usiondoke.
Aha.
Na ndo nakutana naye kwa mara ya kwanza. Kwa kweli nikamsikilizia, kumsikilizia, baadaye ndo akaanza kunihoji, unatokea wapi? Mimi natokea Kibaha. Hapa leo sasa unaenda Kibaha wapi? Kaambia, kuna mwanangu hivi naenda kujificha maeneo fulani. Alinichukua akaenda acha hapo ambako natakiwa, na tunakutana naye kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Akanichukua akanipeleka ambako natakiwa kufika. Kutokea pale akaniambia sasa jitahidi kila Alhamisi uweze kuwepo. Kweli kwao bado yani hizo naparangana mwenyewe mwenyewe, lakini Madee tunawasiliana, lakini bado sijaanza kuishi kwake.
Hapo kabla hujaanza kuishi kwa Madee? Aha. Aha. Yeah.
Yes, kwa hiyo Fidi ni moja ya watu ambao waliniongezea imani sana kwa watu. Kwa sababu gani? Wakati ule ambao Maarifa anatafuta nafasi, nazungumzia hapo 2016, 2017, Fidi alikuwa anaweza kutoka mbele za watu na kuwaambia kwamba nimekutana na vijana wengi wanachana, lakini kuna mtu anaitwa Maarifa ni noma, sijawahi kukutana na kijana wa namna hiyo. Fidi alishawahi kusema Maarifa ananikumbusha Fid Q yule wa wakati anataka kutoka.
Mwenye njaa.
Yes. Kwa hiyo unaweza ukaona imani ambayo jamii iko nayo kwa Fid Q, automatically tu anakuongezea thamani kubwa sana. Kwa hiyo Fidi alifanya na aliniambia, mimi nikisema nikusimamie nitakuongopea. Mimi mwenyewe vitu vyangu bado nina vitu vingi vya kuvifanya yani.
Kweli.
Nikisema nikusimamie pengine naweza nikakuchelewesha, lakini mimi nitahakikisha kwa nafasi yangu ninakusaidia kuvuka. Kwa hiyo pengine hata zile labda tunakuja mpaka tunafikia kufanya kazi na Madee, labda unaweza kukuta imechochewa pia na zile imani ambazo wameziona kwa watu wengine kwamba kumbe sio tu mimi ambaye namkubali, kuna wenzangu wengine ambao pia wanamkubali na wanaonesha kuwa jamaa ni mnoma, kwa hiyo acha tumsukume. Imekuwa hivyo na ninamshukuru pia Fid kwa kiwango kikubwa, na bahati nzuri mimi ni mmoja wa watu ambao nimejifunza ile Brothers Keeper.
Yeah.
Yani ni ngumu sana mimi kupoteza watu ambao nimeanza nao, yani ni ngumu sana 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 sana. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo nazungumzia 2016 huko, lakini Fid mpaka leo ni mtu ambaye naweza nikampigia simu akapokea, tukaongea, anaweza kunielekeza nini nifanye na mimi nikapokea kile ambacho amekisema. The same as ilikuwa siku ya kwanza.
Okay.
Kwa hiyo ninamshukuru pia katika safari hii ya Maarifa kwa kiasi kikubwa sana, na yeye ana mchango wake.
Kuna tunajua kwenye hizi simu tunaona clips nyingi sana.
Yeah.
So sometimes labda ninaweza nikaona kitu nikasahau ilikuwa nani. Utanisahisha kama ni wewe ilikuwa ni hiyo.
Yeah.
So kuna clip moja, scenario moja ilikuwa sijui ni event gani ama ni kipindi au nini. Producer anamwambia rapper kwamba lakini mimi sikukubali wewe sijui nini. Ilikuwa ni wewe?
Yeah, nafikiri Bin Laden huyo.
Yes, Bin Laden.
Bin Laden. Yeah. Bwana Bin Laden alishai kusemaga kwenye interview, mimi simkubali Maarifa. Afu watu sijui kwa nini watu wanaichukuliaga vibaya.
Yeah.
Mimi siamini kuwa mtu akisema mkubali Sky maana yake ni kama anatenda dhambi.
Anachukia au nani?
Hamna, yani ni kwamba hakukubali. Ni kama ambavyo kuna vyakula vingi, lakini labda kwa mfano mimi sili biriani. Si kwa maana biriani ni chakula kibaya, lakini mimi kwa upande wangu sili biriani, ninachagua labda kula chakula kingine.
Yeah. Mimi kwa upendo wangu. Yeah.
Kwa hiyo
Na wewe kwenye ile clip hata nikiangalia ile facial expression, kushtuka, hukumind, ulichukulia kawaida sana, lakini mwingine pale ingekuwa pangechimbika pale.
yeah, niko hivyo. Labda angeichukulia vibaya kwamba kwani kuna ulazima, ujue inakuwa ni kama labda ulikuwa unafanya game ili Sky akukubali.
Yeah.
Kwa hiyo unapokuta Sky akukubali unaona kwamba umekuwa disappointed.
Yeah.
Hapana, Sky ni mmoja kwenye Watanzania zaidi ya milioni 60. Kwa nini uhangaike na mtu mmoja anayesema akukubali wakati kuna Watanzania wengine kibao waliobaki? Unaweza kutengeneza mashabiki huko na vitu vyako vikatokea. Na bahati nzuri yeye hajasema hakukubali kwa sababu wewe ni msanii mbaya, ila amesema yeye hakukubali.
Yeah.
Kwa hiyo ingekuwa labda anasema mimi simkubali huyu, hana hajui chochote sijui na nini, sasa hilo ndo lingekuwa kwa sababu anaharibu biashara.
Yeah.
Lakini kusema tu hanikubali kwangu haikuwa ni kitu kibaya.
Lakini pamoja na wewe kuwa very positive na hiyo scenario, mimi niliangalia ile clip nikajiuliza, nikasema hapa Bin Laden anamaanisha nini ya kukubali wewe? Kwa sababu nikiona watu ambao wamefanya nao kazi ni watu ambao wana mrengo kama wako, wana sijui, yes, yani why na hawajawahi fanya naye kazi?
Kukubali, wanamkubali Maarifa na wanasema Maarifa ni noma. Bin Laden mimi nimewahi kufanya naye kazi ya 2017.
Aha.
Kuna ndo hizo sasa kwenye mitikasi zile za yes, sio Maarifa huyu wa sasa.
Mwanzoni kabisa, sio Maarifa huyu.
Na wakati huo kuna wimbo fulani nilifanya baada ya ule wimbo ambao nilisema nimefanya na Bright, ule ulikuwa ni 2015 mwishoni, nikaja kutoa wimbo mwingine wakati huo unaitwa Haikuwa Rahisi, ulitoka 2016.
Yeah.
Kwa baada ya wimbo unaitwa Haikuwa Rahisi, kuna brother nikamuimpress, akaona kwamba da, wewe ujue ukikaa kwenye midundo kama ile anaochaniaga Roma ile itakuwa noma.
Yeah.
Roma producer wake nani?
Bin Laden.
Bin Laden. Akamtafuta yeye Bin Laden, bwana Bin Laden, piga dundo, kuna kijana wangu nataka akae. Laden akatuma beat, tukamalizana mimi na yeye hapo. Nikachukua beat nikaenda kufanya na mtu mwingine, yes, vocal mixing and all that, nikafanya kwa mtu mwingine.
Ah, kwingine vocals nini.
Kwa hiyo sijawahi kumuona kwamba labda ana tatizo binafsi na mimi, na pengine hata yeye kusema vile sijawahi kuichukulia kwamba huyu ananichukia. Hapana, yani honestly kabisa sijawahi kuichukulia vibaya, kwa sababu Yani hata yeye anavyoielezea sioni kama anaielezea vibaya, ni kusema tu kwamba yes, kwamba mimi simkubali Maarifa.
Alikuwa real sana. Yeah.
Yani katika rappers ambao mimi nawakubali Maarifa hayumo. It's fine kama pengine hata mimi katika producers ambao ninawakubali yeye sio miongoni mwao, na ndio maana unaona hata mazingira mimi na yeye kufanya kazi haikuwa kwa sababu mimi nilitaka, ila wanasemaga anayemlipa mpiga zumari ndo anayechagua wimbo.
Yeah. Yeah.
Brother ndo aliyelipia ule mchongo na yeye kachagua kwamba Bin Laden ndo ahusike kwenye mchongo, mimi nakataaje?
Okay.
Kwa lazima nikubaliane na ule ukweli, lakini shout out to him, anafanya shughuli zake vile ambavyo anaona inafaa na ana mashabiki wake, na Mwenyezi Mungu ni mwema kupitia kazi anayoifanya, anaendesha maisha yake. The same as on my side.
Yeah.
Yeye amkubali Maarifa, lakini Maarifa ana watu wengi wanaomkubali na anaishi kupitia kazi anayoifanya.
Umeshakutana kwenye ugomvi mwingine, is either personal ama kimuziki na rappers wengine?
Oh, inatokea yani hiyo ina hasa kimziki, lakini sio personal.
Yeah.
Inatokea zile sometimes unaweza ukakutana na wimbo mtu kakukanyagia,
Ushakanyagiwa na mtu ukajua ni wewe umepigwa hapo?
zinatokea hizo, kuna lyrics tu unajua hata kama mtu hajasema direct, lakini unaona kabisa.
Yeah.
Na mimi sijawahi kuichukulia vibaya. Kwa sababu gani? Mimi huwa ninaamini mtu mpaka amekaa anaandaa wimbo wake na akaona jina la Maarifa inabidi liwepo, au chochote kinachomuhusu Maarifa kinatakiwa kiwepo, kwa sababu mimi nipo kwenye kichwa chake.
Yeah.
Kama nisingekuwa Maarifa wala asingekuwa na hiyo nafasi. Kwa hiyo, na kitu kingine ambacho kinafanyaga ni mimi nachukuliaga hivyo vitu kawaida, kwa sababu mimi huwa ninajua kuna tofauti kati ya mtu kuni diss na mtu kuni mention. Sometimes mtu anaweza akawa tu kani mention kwenye wimbo wake, kwa siwezi kuchukulia personal, kwa sababu inategemea ameongea nini. Huwezi kujibu kila swali. Mtu anaweza tu akawa anasema, sijui nini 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 yule mtoto wa Kibaha, eti na mimi ndo niende studio kwamba kanitaja mtoto wa Kibaha, ngoja, hapana.
Yeah. Sometimes ni endorsement tu.
Yes, kwamba
Kama umenikumbuka mimi, kuna rappers wengi sana.
wengi sana yani wapo kwenye hii industry, kwa nini umedili na mimi? Kwa hiyo wanachukuliaga tu hivyo, kwa sababu mimi nimekuwa ninajifunza vitu vingi my brother, na nyinyi kwenye media huwa mnasemaga there is no bad publicity.
Yeah. Kweli.
Yeah, kwa hiyo kwangu mimi ni hivyo hivyo. Yani haijalishi utaniongeleaje. Yani ukishaniongelea tu mimi kwangu fresh. Au mengine tuache
Au sio? Na unajiona ni a better rapper sometime kama ukiamua kuingia vitani?
Yeah, yani honestly kabisa.
Ni kitu unachokiweza?
Yani na bahati nzuri huko ndo nilipotokea. Najua mimi nimekuwa sana msanii wa majukwaani kuliko hata kabla ya kuanza kurekodi ngoma. Mimi nilianza kurekodi ngoma baada ya kuwa recommended kwamba wewe unachana chana sana kwenye majukwaa, yani unachana sana, tunakuona jukwaa hili, jukwaa.
Yeah.
Ngoma zako ni zipi? Yani tukitaka sasa sisi kukusupport wewe, ngoma zako ziko wapi? Kwa hiyo niliona kwamba okay, kuna kitu kina miss, natakiwa kuingia studio na kurekodi ngoma. Kwa hiyo mimi zile mambo za sijui kuchanana, mimi mkali uniambii kitu, yani ni vitu ambavyo nishafanya sana, yani bahari ambayo ninaogelea bila wasiwasi wowote. Na ndio maana baada ya kuanza sasa kufanya kazi na Madee kuwa Manzese Music, moja ya vitu ambavyo tulikuwa tunajadili ni kwamba okay, kila mtu anajua Maarifa unachana sana, sasa tunataka utengeneze ngoma.
Yeah. Ngoma, yeah.
Tunataka utengeneze ngoma. Hicho ndio kitu ambacho kitakusababisha ufanye shows, hicho ndio kitu kitakusababisha upate deals za matangazo, hicho ndio kitu kitakusaidia kukuza mahusiano yako na watu mbalimbali ambao unawatamani kwenye maisha yako. Kwa focus imekuwa hapo zaidi.
Okay.
Yeah.
So, kuna miaka kama 3 nadhani iliyopita tulialikwa kwenye event ya dada yangu Lydia Charles, Msichana Initiative pale UD.
Yes, nakumbuka. Mlimani ile, Mlimani, yeah.
Yes. Miongoni mwa watu ambao walipiga speech pale ulikuwa ni wewe, alikuwepo na ndugu zangu wengine walifanya. Mimi ndo nilikuona kwa mara ya kwanza unaongea. Ulipiga speech noma sana pale. Kasema ndugu yangu ana kitu huyu.
Asante sana.
Huyu Maarifa anayo kweli kama jina lake, lakini nadhani wengi wafahamu hiyo fact. Wa ule uwezo wa kujenga hoja na vitu kama hivyo. Sasa kwa nini nasema hivyo? Sasa hivi tupo kwenye mchakato wa kuingia kwenye uchaguzi. Tunaona CCM wanachukua watu wanajitokeza kuchukua fomu na vitu kama hivyo.
Yeah.
Tumeona watu wa aina mbalimbali, hata ambao huwezi kwa imagine kwamba anaweza kuwa kiongozi yumo ndani.
Lakini unakuta na yeye ndani.
Sasa kuna message moja ambayo nilirepost juzi ambayo iliandikwa na ni Dr. Chris Mauki, ambaye yeye internet moja na nani ali ngoja ifunguke.
Yes.
Okay, nitumie hii
Sawa. Mauki
internet, naona ya hapo ofisini
inakutegea.
inanitegea, niwashe hii ya simu.
Sawa.
Sawa, so aliandika hivi: Ukitaka kujua kuwa hatuko serious na umuhimu na sensitiveness ya maamuzi yahusuyo maendeleo ya nchi, we chunguza michakato ya kuchukua fomu na kutia nia. Endelea kuchunguza, utanielewa. Kuna mtu unawaza kawaza nini kutaka eti kuwa mbunge au kutia nia ndio rahisi kama kutia chai kwenye kikombe. Na hisi ni dalili ya frustrated and confused society. Sasa wengi nilipoipost, nimeipost mimi kwa sababu nimeendorse, nakubaliana na alichokisema.
Yes.
Na wengi asilimia karibu 98 wanakubaliana na mawazo yake kwamba
Ambacho inaonekana kama kuna shida mahali.
sio serious, yani like unamwangalia huyu hapa, jamani, na huyu kweli awe mbunge au vipi? Yani tunauchukulia uongozi kama ya watu waliofeli, watu wa kawaida, watu wa nini. Wewe unavyoona hiyo, kwa sababu nirudi kwa nini nimekuambia vile siku ile ulipoongea pale UD. Na maana yangu ni kwamba kwa mtu ambaye anakujua kama mimi, nikimuona Maarifa amechukua form nasema wow, yes, I knew it. Huyu jamaa uwezo wake anao. Tunajuana, unajua eh?
Yes.
Yes.
Haswa tunajuana.
Wewe unaonaje? Tunajuana vizuri mno. Wewe unavyoona hizi sarakasi za ndugu zetu kupambana na wao, unachukuliaje?
Kuna mambo mawili wanasemaga, mimi nimekuwa nikiamini kwamba kwa mfano yapo mambo ambayo pengine yanaruhusiwa kwa mujibu wa sheria, lakini ukiangalia kwa uhalisia sasa wa mazingira unaona kwamba haya hayapaswi kufanyika. Kwa mfano tunaweza tukawa tunasema tumekusudia kugawa labda kilo 1 ya unga kwenye kila kaya kwa mfano. Kisha tu kwa matarajio yetu sisi tunaamini kwamba wastani labda kaya moja itakuwa na watu watatu, kwa kilo 1 ya unga inaweza kuwatosha. Tukaenda kwenye kaya ambayo tunakuta kaya hiyo ina watu 30. Je, tutaacha kilo 1 ya unga eti kwa sababu sheria imesema kila kaya ni kilo 1?
Hapana, pale utachekecha, waachie zaidi.
Tunachekecha kwamba yeye kwa sababu idadi ya hawa watu, hapana, kwa kilo 1 haitofiti.
Yeah.
Sheria zinaruhusu pengine mtu ambaye ni Mtanzania amefikisha umri wa juu ya miaka 18, ana akili timamu, pengine hajawahi kushtakiwa kwa makosa ya jinai, anaruhusiwa kuchukua fomu ya aidha udiwani na ubunge, si ndio? Lakini tunatakiwa kupima, je, mbali tu na sifa hizo kuna vitu vingine ambavyo huyu ana qualify ili kuweza kuwa mbunge? Kwa sababu hauendi kuwa mbunge kwa sababu tu wewe ni Mtanzania, unaenda kuwa mbunge kwa sababu ni mwakilishi wa watu. Je, kwa huyu tunavyoona karakta yake anaweza kwenda kuwasilisha sawa na vile ambavyo watu wanahitaji? Kwa hivyo ni vitu ambavyo sasa tunatakiwa kuvipima, na ndio maana kwangu mimi inawezekana inaonekana shida iko kwa watu, kwa mfano wanaoenda kuchukua fomu, lakini pia shida nyingine iko kwenye hizi taasisi. Kwa nini zinakubali huyu achukue fomu?
Yeah.
Kwamba it's fine, ndo narudi pale pale, sheria inamruhusu sawa. Nyinyi mkitazama mnaona kwamba ana qualify kuwa hilo eneo labda, na ndo maana wanasema kwamba it's fine tuwaache wachukue fomu, lakini hiyo fedha labda pia chama au hizo taasisi zinaona hivyo kwamba si wanaleta hela, it's fine, acha achukue, lakini sisi tunajua haendi popote kwa sababu maadili labda yatamkataa na sheria ambazo tumeziweka.
Walipe hiyo hela basi. Haendi popote huyu.
Kwa hiyo ninafikiri ni hivyo, lakini jambo jingine, ujue moja ya matatizo ambayo tuko nayo kwa mimi kulingana na ninavyoona ni kwamba kwenye hii taifa tulilopo Tanzania, watu wako zaidi loyo na saiko zao kuliko na taifa lenyewe. Na ndio maana kwa mfano mtu anaweza akamficha mwizi anayeliibia taifa ili saiko yake inufaike, lakini sio kumuibua huyo mwizi anayeliibia taifa ili taifa liweze kupona.
Ili taifa lipone.
Kwa hiyo unaweza kugundua kwenye haya mambo ni hivyo hivyo. Mtu anaweza akawa anaonekana kwamba pengine mtu A ukikaa naye wewe mwenyewe unamjua sasa kwamba mbona huyu mwanangu hizo sifa za uongozi hana, lakini kwa sababu unaamini yeye akiforce vitu vikatokea utanufaika, unaona baridi tu, acha aende, haijalishi uko mbele nini kitatokea, lakini kwa yeye kuwa pale, mimi ipo namna ambayo nitanufaika.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri hiyo perception inatakiwa kuondoka miongoni mwetu iwapo tunakusudia kuijenga Tanzania iliyo imara, kwamba tusifocus zaidi kwenye nini nitanufaika, lakini sisi kama taifa tutanufaika nini iwapo mtu fulani tutampatia nafasi.
Umesema kuhusiana na hiyo issue kwamba hivyo vigezo vyote, hakuna vigezo ambavyo vinamkataza Sky kwenda kuchukua fomu kwa sababu ni Mtanzania, umri umefika na vitu kama hivyo.
So madhara yake yaliyopo mnayoona sasa ni kwamba hata kwa taasisi hiyo inaonekana haiko serious kwa sababu ya aina ya watu ambao wanajitokeza na wameruhusu hilo lifanyike, kwa sababu you can see this kwenye nchi zingine kwamba watu wa mzaha mzaha wanajitokeza kutaka nafasi kubwa zenye hadhi.
Na ni kwa sababu sijui watu wanatazamaje, kwa sababu tunatofautiana wakati mwingine wapi umesimama, unawaza nini na mambo kama hayo.
Yeah.
Lakini kwa mfano mtu anaweza akawa anaonekana kuwa tu ni mbunge, yani tunamuona yule ni mbunge tu, lakini au yule ni diwani tu. Lakini kwa mfano let's say labda kwenye maeneo kama ambayo labda hizi halmashauri, diwani hujui anaweza akapata nafasi mpaka ya kuwa meya. Asa imagine mnamweka diwani ambaye labda haja qualify, then anachekecha, baadaye anakuja kuwa meya, anaongoza labda manispaa, anaongoza jiji, mnakuwa kwenye nafasi gani? Kwa mfano ni mbunge. Bunge Tanzania ndo chombo ambacho kinahusika kwenye utungaji wa sheria. Maana yake tunategemea maoni ya huyu mtu kwenye ujenzi wa sheria zitakazoliongoza sisi kama taifa. Je, kama tunapeleka mwakilishi ambaye hatufai, maana yake tunatengeneza watu gani ambao wanaweza kutusaidia kwenye kutengeneza sheria? Bunge ndilo ambalo chombo kinachotegemea kuikosoa serikali na kuipa mapendekezo ya nini kifanyike ili tuweze kutoka hapa tulipo na kufika huko mbali zaidi. Kama tunapeleka watu ambao hawaja qualify, tunatengeneza taifa la namna gani? Kwa hiyo nafikiri isiishie kwenye wale tu wanaenda kuchukua fomu, lakini hata sisi wenyewe wananchi, kwa sababu ndo tunapiga kura, wananchi ndo ambao tunaweza kutoa maoni. Tusinyamazie, yani tusijitazame zaidi kwenye vile vikundi vyetu vidogo vidogo, tuviangalie vitu kwa mapana yake, kwa sababu nilikuwa naongea na mtu mmoja sema hata siasa, unajua fanya conversation na vijana wenzangu mbalimbali, wasanii wenzangu na nini, ni kama wanaona kama siasa sio kitu chao. Yani mtu anaona kwamba mimi mambo ya siasa hayo hayanihusu. Lakini tupige tu hesabu za kawaida my brother. Siasa inatuletea mwenyekiti wa serikali, kwanza mjumbe wa nyumba kumi. Siasa inatuletea mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Siasa inatuletea diwani, siasa inatuletea mbunge, siasa inatuletea rais wa nchi. Rais ambaye ana mamlaka ya kuanza kuteua mawaziri, waziri mkuu, ana nafasi ya kuteua wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na watu wa taasisi nyingine mpaka taasisi za ulinzi na usalama. Wewe unasemaje kuwa siasa haikuhusu? Kama maana yake unasema siasa haikuhusu na ukatengeneza room ya kutopata kiongozi aliye imara, maana yake anaenda kuharibu hivi vingine vyote ambavyo vinatakiwa kuwepo. Kwa hiyo tunatakiwa watu waelewe kuwa siasa ni kitu ambacho kinatuhusu, tuichukulie positive, tuhakikishe kuwa tunatengeneza viongozi walio bora, tujenge uwezo wa watu kuweza kufanya tafiti, yani isionekane kama ni jambo linalohusu kundi fulani tu la watu. Hapana, isipokuwa ni jambo linalotuhusu sisi wote wenye dhamira ya kuhakikisha Tanzania yetu inaendelea kuwa bora siku baada ya siku.
Tunaonaga ikifika kwenye ni mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, tunaona industry yote karibu yote, yani ukiangalia cream yote, kwa sababu hata wale the top three wetu wanakuwepo, Diamond, Ali, Harmonize na wengine huku chini, wakiwa wamepiga kijani na wanakwenda kuisupport.
Kwa asilimia. Yeah.
Nataka nikuulize honestly, unadhani ni kwa sababu wanakipenda chama, wanawiwa kweli na wako conscious na siasa, ama ni kimaslahi zaidi?
Yeah. Oh, nafikiri pengine kuna hayo mambo yote mawili. Kwa mfano mtu anaweza akawa labda yeye anapenda chama, lakini katikati yake kukaingia tena na biashara. Kwa maana yake anakuwa na factors mbili zinazomsukuma kuelekea hicho kitu. Lakini ukitaka kulielewa kama ni kwa mapenzi au ni kwa sababu za kibiashara. Kwa mfano mimi nishafanya tafiti za kwa kiasi fulani. Kuta mtu ameandika wimbo mzuri sana, labda kumsifia mtu A kwa mfano. Ameandika wimbo mzuri sana. Na ukiusikiliza sema yeah, this is it. Lakini mute ule wimbo kisha muulize yeye, yule mtu A ulisema amefanya nini na nini na nini katika namna ipi? Hakuna ambacho anajua. Kwa maana yake ni nini? Unakuta lipo kundi la watu ambalo pengine linafanya kwa sababu za kibiashara, na lipo kundi la watu linalofanya pengine kwa sababu ya mapenzi yao. Haijalishi wanauelewa kiasi gani juu ya iko kitu, lakini wana mapenzi juu ya kile ambacho wanakifanya. Lakini kitu kingine ambacho mimi ninakitamani sana, kuna paswa kuwe na uelewa juu hasa kwa jamii. Nowadays tumeona kuna kuwa na changamoto sana, ni ukiangalia maoni ya mashabiki na watu mbalimbali kuhusiana na wasanii na masuala ya kisiasa, wengi wamekuwa wakisema sana wasanii, yani sehemu tofauti tofauti. Lakini inapaswa kueleweka kwamba kwanza Isitengenezeke picha ya kwamba ukisha kuwa msanii tu maana yake unatakiwa kuwa against serikali. Hiyo picha iondoke. Lakini pia isitengenezeke picha kwa sisi wasanii wote kwa ujumla wetu kwamba ili uwe msanii mkali ni lazima ukubaliane na kila ambacho serikali inakisema. Lazima kuwe na hiyo room ya kutoa, ya kuamua, yani kwamba okay, yes, katika hili ninaunga mkono, lakini katika hili hapana.
Ya kuamua, kwa sababu hauvunji sheria. Yeah.
Na ndio maana kwa mfano unaona hata vyama vya siasa tunasema vyama vya upinzani ni kama ni vyama mbadala, yani vinakuja na mawazo mbadala juu ya kile ambacho serikali inafanya. Lakini ziko nyakati na wao pia huwa wanasifia kwamba okay, katika hili serikali imefanya vizuri. Kwa hata kwa upande wa nasema kwa wasanii, natamani kuwa na hiyo room kwamba kama ambavyo tunaweza kutoka mbele na kusema kwamba hiki kimetendeka vizuri, basi kukionekana kuna kitu hakiko sawa, kuwe na hiyo room yani ya kusema pasi na kuvunja sheria.
Na usionekane kwamba ni mtu mbaya sana.
Kwamba kwa mfano mimi nimefanya wimbo na Roma, sometimes nakutana zile, oh, umefanyaje wimbo na Roma? Unajua zile yani
Roma anachukuliwa kama
kama mhaini au nini, kumbe sivyo. Na sioni mimi, siamini hata kama serikali inamtazama hivyo, sijai kuamini hata siku moja. Kwangu mimi Roma sijawahi kuamini kuwa serikali inamtazama kama mtu mbaya, kwa sababu ikitokea kwa mfano serikali inaamini kuwa Roma ni mtu mbaya, Roma hayuko Tanzania zaidi ya miaka 5 sasa, lakini familia ya Roma asilimia kubwa iko Tanzania.
Iko nyumbani.
Kweli serikali ione kuwa Roma ni tatizo, inashindwa namna ya kitu cha kufanya, sio ange deal na familia labda kuwakamata na nini, kwamba tunashinikiza huyu mtu arudi tuweze kumchukua. Kwa hiyo sijawahi kuona kama serikali inamuona kuwa Roma ni tatizo, na hata pia binafsi, yani siamini kuwa serikali inawaona kuwa watu ambao wana mawazo tofauti, I mean wasanii ambao labda wanaweza wakawa na mawazo tofauti, basi watakuwa ni kama maadui kwenye jamii. Yani siamini.
Yeah. Kwa sababu naiona pia hata kwenye perception, kwa sababu ukiangalia chama tawala, jinsi ambavyo kinaenda, wasanii wako huru sana yani ni it's safe kujionyesha kwamba una support, unafanyaje.
Yeah.
Huu upande wa pili wa vyama pinzani, wasanii ambao sasa hivi kwa mfano kama huu mwaka sijaona kabisa, yani mtu yuko wazi unamuona yule pale na ni kama kuna yani achilia mbali kuwa labda kuwa na hofu wao, lakini hata tu mwananchi wa kawaida labda wanakushangaa kidogo, yani kwamba
We vipi wewe?
unaona eh? Lakini haipaswi kuwa hivyo.
Haipaswi kuwa hivyo kabisa, kwa sababu mimi ninaamini, kwa mfano tuchukulie mfano labda wasanii ABCD, tuchukulie mfano labda wanaunga mkono chama fulani ambacho sio chama kilichopo madarakani, na ikiwa wao wanaonekana ni tatizo, basi kumbe hili tatizo halitokani na wao.
Yeah.
Kwa sababu gani? Hivi vyama vya siasa havipo kwa mujibu wa wasanii. Vyama vya siasa vipo kwa mujibu wa sheria za nchi. Kwa mfano kama serikali ingekuwa inaona hatuhitajiki kuwa na vyama vya siasa vingine mbali na chama kilichopo madarakani, maana yake ingevifutia usajili vyama vyote vya siasa na kisha tungebaki na chama kimoja. Lakini kama imeviacha, maana yake inatoa hiyo uhuru wa kidemokrasia wa watu kuchagua ni chama gani wakiunge mkono. Ya, hivyo ndivyo ambavyo mimi nimekuwa nikiamini. Kwa hiyo sio dhambi mtu kusema kwamba mimi siungi mkono chama hiki na ninaunga mkono chama kingine.
Wewe umesha kufikiria in the future kuingia kwenye michakato ya kutafuta uongozi?
Sijawahi kufikiria, lakini nimekuwa nikisema hivi mara nyingi, jibu langu limekuwa hivi hivi kila ninapoulizwa. Unajua hata muziki
Lakini naamini kuna watu wa karibu wanakuambia, kwa sababu mtu ukikaa naye unajua huyu jamaa ni kichwa ama ni
ya ni mkia. Mi unajua hata mziki, my brother, sikuwa nimechagua kuingia kwenye mziki, lakini maisha yaliamua. Yani, umeona hiyo scenario nilokuelezea na nini, maisha yaliamua kwamba nikaona huku mimi nikiingia naweza nikabadilisha maisha yangu.
Sure.
Kwa hata kwenye siasa sisemi kwamba haitotokea, lakini bado sijajiona, isipokuwa ikitokea kwenye menu ya maisha yangu imeingia iko kitu na ninaweza kuafford, siwezi kubaki nyuma, nitahakikisha ninaweza kukifikia. Lakini ikitokea mpaka labda Maarifa anaondoka kwenye uso wa dunia na ameshindwa kuwa kiongozi wa namna hiyo, isionekane kama tulifeli, hapana, isipokuwa tuone tu kwamba ni kitu ambacho labda hakikutakiwa kutokea kwa upande wetu. Kwa hiyo watu ambao wamekuwa wakinizunguka, naonaga hata viongozi sometimes wanaojiwa na wanazungumza labda ni nani mna labda kijana gani wakati huu mnaona anaweza akaingia kwenye masuala ya uongozi na nini.
Yeah.
Wapo kadhaa ambao wamemention jina langu na ninaheshimu hicho kitu kwa sababu sio rahisi kutokea, lakini tuombe Mwenyezi Mungu, iwapo itakuwa hivyo huko mbele baridi, lakini ikitokea kinyume chake pia alhamdulillah.
Ni msanii gani ambaye unamuona anaweza kuwa kiongozi mzuri sana, hayupo kabisa na huoni kama ana interest?
Oh, Miongoni mwa wasanii Roma.
Roma.
Mimi kwa sababu gani nimemtaja yeye? Mimi kwangu mimi moja ya sifa ya kiongozi ni ule uwezo wa, kwa sababu kwa mfano labda unataka kutawala sehemu inaitwa Simulizi na Sauti. Maana yake ni lazima ujue Simulizi na Sauti nini kipo, nini hakipo na tunaweza kukipata vipi.
Okay.
Kwangu mimi Roma ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya, yani kuelewa mambo katika level hiyo kwamba okay, tuna hiki, tunapungukiwa hiki na nini tunaweza kufanya ili kiweze kupatikana. Lakini mtu mwingine ni Gabo.
Gabo.
Gabo Zigamba yule. Gabo ni mmoja ya watu ambao mimi bahati nzuri naongea naye sana, kwa ina picha ya nini ambacho wanaweza kukideliver kwa watu.
Yeah. Na jamaa haonyeshi kabisa interest.
Sijawahi mimi hata tukiongea hivi haongei jioni, lakini mimi si unajua mbona huyu mwana ana madini, unajua kwa sababu dunia sasa hivi wanasemaga msingi mkubwa wa kufanikiwa kwetu ni kwenye kuwa na taarifa.
Yeah.
Wewe ukiwa na taarifa nyingi inakusaidia kwenye kufanya vitu vyako. Mkubwa ana taarifa, yani ana taarifa za mambo mengi, unajua zile. Kwa hiyo ninaona yeye anajua vitu vingi yani.
Anajua vingi.
Kwa hiyo ninaonaga kwamba da, huyu mchizi naye anaweza akaingia kwenye hizi mitikasi na akadeliver vizuri kabisa.
Okay.
Though sijajua kama ana hiyo interest kwa sasa au vipi, lakini ninaamini pengine nikiendelea kuscan watatokea wengine, lakini for now Roma na Gabo ni moja ya watu ambao ninaamini wanaweza kufanya kitu.
Yeah. Wow. Sawa sawa. So ngoma mpya ya Maarifa inaitwa Mpe Simu. Nimekueleza kwenye description ya interview hii, utaweza kuitazama, kuisikiliza. Video umesema inatoka Ijumaa.
Ijumaa, yes, Ijumaa tutaona.
Saroma kafanyaje? Ah, okay, tusi nani, iwe ni surprise.
Yes, tutaona kitu kimoja. Kuna story bwana, ni na huwa napendaga sana kuisimulia. Unajua mimi na Roma, mimi nimekuwa na connection na Roma hata kabla sijamfahamu kwa maana ya kuwa naye karibu. Ya, mimi mwaka 2011 niliwahi kuwekwa chini ya ulinzi wa polisi kwa sababu ya Roma. Ya, na nishawahi kumwambia yeye mwenyewe, alifurahia sana. Na katika mazingira gani? Unajua mimi ni mmoja wa watu ambao wanafanya sana zile shows za Mwenge, lakini pia huo Mwenge mimi nina connection nao tangu kitambo na hiyo kama 2011. Mimi by nature, yani sio mtu ambaye ninaenda hata hivi nilivyo sasa hivi ni msanii lakini siendi club.
Yeah.
Yani unikuti kwenye hayo maeneo. Sikogo, yani sina hiyo mizuka ya kwenda kwenye hizo sehemu. Kwa hata zile mtani tu kwenda kwenye kigodoro, yani sio kitu changu. Lakini kipindi hicho sijui nini kilitokea. Ikatokea tu baba amesafiri home.
Yeah.
Kwa niko mwenyewe zile na nini, sasa mimi niko sana na mzee. Niko mwenyewe nyumbani. Siku hiyo bwana Mwenge unakuja Kibaha. Zamani ilikuwa sio maeneo yote ambayo Mwenge ukija wasanii wanaenda kuperform. Sehemu nyingine unafungwa tu mziki, unalia mpaka asubuhi, watu wanakesha. Kwa hiyo nikaibuka kipande kile. Kuibuka nini, zinapigwa pigwa ngoma pale, story story na wana nini. Story story, niko mdogo. Mimi naona mazingzong, yani sielewi. Kwa nikamwaga mwanangu ambaye ndo mziki ulipo, shughuli ya Mwenge ilipokuwa inafanyika ni karibu na nyumbani kwao. Nikamwambia bwana, mimi naomba nisaidie funguo nikalale. Kweli kanipa funguo, nimefika room, DJ kule kama ndo kaambiwa yule dogo kaondoka, piga mawe sasa. DJ anazipiga zile ya kunaga, yani unajua zile ndo za moto. Nikatoka ghetto, nikarudi tena mpaka kwenye uwanja. Kurudi kwenye uwanja, endelea na story, naona wewe mbona uendi kulala? Ah bwana, usingizi sipati, tunabishana bishana na wana nini. Ikapigwa mathematics ya Roma hiyo.
Yeah.
Zamani Mwenge ulivyokuwa unahifadhiwa pale ukiwepo uwanjani ni tofauti na sasa. Sasa hivi unajengewa kama tent hivi na nini. Zamani ilikuwa ni askari wanne wanaozunguka. Kwa maana yake kuna room ile ya watu kupita, yani though huwezi kupita pale kwa sababu ya kuulinda. Sasa mimi nilipokuwa nimekaa ilikuwa ni mbali kidogo na watu wengi walipo kwenye pale mziki unapochezwa. Ilipopigwa ile mathematics ya Roma, sijui nini kilitokea my brother. Nikatoka huko nilipotoka, nataka niende pale uwanjani na mimi nika vibe na wanangu, kumbe nakatisha Mwenge ulipo. Yaani nimekatisha Mwenge ulipo.
Yeah.
Sikumbuki kama nilipiga hatua zinazozidi 4. Wale askari walinivaa vizuri sana.
Eh?
Piga sana salala, piga sana mabanzi unaambiwa. Wakanichukua wakaenda wakaniweka chini. Niko kijana mdogo, yani mdogo sana wakati ule. Basi jamaa wataka kuharibu kuangusha Mwenge, story kibao. Sasa mimi hata sijui nini kimetokea, kwa sababu intention yangu haikuwa kwenda kusukuma Mwenge, mimi naenda kuwahi mziki. Kwa hiyo sikujua hata pale nimepitaje yani.
I say.
Basi kweli jamaa alikuwa kavaa kininja hivi. Basi mimi najaribu kupanga maneno, nampiga sana sound design fani, yani mimi nimekaa chini, yeye amesimama kuona muangalia hivi, unajua zile nampiga sound, piga sound. Jamaa anaongea maneno machache tu. Leo si tunaondoka na wewe, afu anakausha. Unarudi tena napanga zangu maneno, panga maneno, panga maneno, panga maneno. Akija tena Leo mwenge utakutokea machoni. Hiyo ilikuwa around kama 6 6 7, mpaka sasa tunaitafuta chuma 10 yani.
I say, wako nayo.
Jamaa bado ameniweka chini ya ulinzi.
Ah.
Kama nini sijui kilitokea, akabadilishwa yule jamaa. Nikaletewa mama pale ambaye askari sasa wa kike ambaye anakuja kunini. Na moyoni mwangu nikasema ikitokea mpaka huyu askari wa kike nikashindwa kumsaundisha, hawa jamaa hujua wanaondoka kweli na mimi. Nikaanza tena kupanga herufi zangu vizuri, piga sana sound yule bi mkubwa, piga sana, lia sana sana. Dakika za jioni, nyanyuka uende. Nilivyoenda ghetto mara ya pili usingizi ulipatikana kwa haraka. Kwa hiyo ni kitu ambayo inabakigi moyoni mwangu baada love kwa Roma, lakini pia baadaye huku ndo tumekuja tunapiga sana hizi shows za Mwenge, kwa sababu labda pengine ndo ilikuwa kama sadaka yangu ile siku, ili baadaye vitu viendelee kutokea.
Okay. Oh, interesting. So unaona wana history kutoka way back na Roma, na leo hii yuko na ngoma yake amemshirikisha. Bwana Maarifa, nashukuru sana kwa ujio wako hapa, au sio?
Asante sana my brother bwana, nashukuru sana, tumekuwa na wakati mzuri, tumeongea vitu vingi na nashukuru.
Yeah, man. Yeah. Interesting.
Najua tukiongelea mziki pengine inakuwa sio story kubwa sana, kwa sababu najua hao wataongelea mziki.
Yeah.
Nashukuru tumeclick milango mingi na tumeweza kushare vitu vingi zaidi ambavyo I hope watu wamefurahia.
Sure. Kabisa kabisa. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Asante sana kwa kuwa nasi kwenye interview hii. Hadi wakati mwingine, kwa heri. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.